Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, ikiwa leo ni tarehe 25 Disemba mwaka wa 2023. Ni mwaka mmoja kamili tangu Swahili Media Network imeanzishwa, lakini nitatoa video baadaye ambayo tutakuwa nazungumzia swala zima la tangu tumeanzisha channel mwaka mmoja, nini kimetokea, channel imekwenda vipi, mafanikio tuliyopata, kama kuna chochote na mitihani. Kwa hiyo nitaonesha video moja kwa namna hiyo. Lakini lengo la video hii ni kutaka kuwaonyesha namna gani miji, au nitasema mji wetu hapa Leicester, lakini almost inakuwa ni Uingereza nzima. Kwa mimi niliokuwa hapa Uingereza, kuwa Christmas inakuwa ni very quiet time, watu wote wanakuwa indoor, wanakuwa na familia zao, tofauti ukilinganisha na Christmas kama tulivyozoea majumbani kule Afrika, kuwa ni kutoka kwenda kujirusha, kutembelea watu, sehemu za starehe zinakuwa wazi, lakini huku inakuwa watu ndani. Kwa hiyo tutaanzia hapa mtaani kwangu na vile vile nitafika mjini kuonyesha nini inavyokuwa katika Christmas. Baki nami, naitwa Omar Hussein, mtaa kwa mtaa. Kama mnavyoona mtaani kwangu kuko dead dead kabisa, gari zote ziko katika parking space, hakuna mtu nje. Yaani leo si aghalabu kuona watu nje, hata barabarani magari pia yanapungua. Tutajaribu tufike na mjini ili tupate kuona inakuwaje. Mtaa uko dead kabisa. Hapa gari nyingi zimeondoka, nafikiri watakuwa wameenda kwenye family zao kwengine. Kwenye roundabout kweupe, si kawaida, barabara inakuwa iko busy. Kama mnavyoona kwa mbali gari zinakuja, nyuma yangu hakuna gari. Hii ni barabara ambayo inakuwa inatupeleka town, gari za kuhesabu. Kama mnavyoona, hii ni Anstey Lane, barabara ambayo inatupeleka town city center. Lakini kama unavyoona gari leo ni za kuhesabu, si kawaida. Hata barabarani watu unawaona ni wachache mno ambao utawaona wanatembea. Christmas inakuwa wenyewe kwamba ni family day, kwa hiyo kila mtu anakuwa ndani ya nyumba yake, lakini mvinyo unakuwa unapigwa kama kawaida. Hiyo ndio shida yao. Lakini inapotoka tarehe 26 ni Boxing Day. Hiyo Boxing Day ndo mitaani kunakuwa hakutosha, especially sehemu za maduka. Town center kwenye maduka makubwa kunakuwa kuna discount kubwa, kwa hiyo utaona foleni zinakuwa ziko nyingi kuanzia alfajiri. Alright, sasa tunaingia St. Margaret Road, ni barabara ambayo inakupeleka mjini kabisa, nayo ukitizama kwa upande wa kule iko nyeupe, na huku vile vile tunapoingia sisi iko nyeupe. Yaani nyuma yangu kuna gari moja pekee ambayo ipo kwenye traffic light nasubiri. Upande wa kule vile vile hakuna gari zozote ambazo zinakuja. Traffic light zote unaona zinakupa tu ishara mbele, polisi na traffic light.
Tunaingia sehemu ya town kabisa katika coach station. Kama kawaida hapa panakuwa pako busy, lakini leo kuko quiet. Hata usafiri wa kawaida wa mabasi unakuwa hamna. Kama unavyoona coach station hiyo imekuwa dry, iko tupu kabisa, hakuna means yoyote ya usafiri, yani imefungwa ndani, hakuna chochote kinachoendelea. Wote sasa hivi wanatumia taxi, na bahati mbaya leo taxi inakuwa ni double. Yani sehemu kama ulikuwa unaenda kwa paundi 5, kwa leo unaikuta unaenda kwa paundi 10. Unaona kote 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 kuko dead kabisa. Umeona huku kweupe na huku pia kweupe. Tunasonga mbele. Si aghlabu uje kwenye paki ukakuta paki siku ya Jumatatu kama leo imetulia namna hivi. Kwa hiyo kama unavyoona nimekuja zangu hapa paki naweka ninavyotaka. Alafu leo paki ni bure, kwa hiyo bei yote iko free. Hali ya hewa si ya kutisha sana, hakuna baridi, ni manyunyu tu ya hapa na pale. Kuna miaka ya mwishoni mwa 90 na mwanzoni mwa 2000, wakati tuko wapya nchi hii, ilikuwa Christmas lazima tuwe na snow. Siku hizi snow naona inachelewa sana, lakini ndo wenyewe wanakwambia mfumo dume sijui ya kuwa hali ya hewa inabadilika. Kwa hiyo tunajikuta tunapata snow somewhere in January labda inafika. Kuna mwaka tulipata mpaka March, lakini mwaka huu tulipata snow mapema katika mwezi wa 11, lakini ilikuwa snow kidogo, si ya kutisha sana. Unaona mjengo umenunuliwa unatengenezwa. Kawaida, siku za kawaida ambapo kunakuwa aidha kutakuwa ni siku za kazi ama weekend, tunakusudia Jumamosi, Jumapili za kawaida, park inakuwa imejaa, watu wanaacha magari yao wanaenda kwenye pilika zao town. Lakini leo kama unavyoona kuna gari mbili pekee. Christmas watu wanakuwa wako ndani sana. Natembea kama nipo katika zombie city peke yangu na kamera yangu, nazungumza peke yangu. Hii nitaka kuonyeshe tu Christmas inakuwaje kwa wenzetu, yani dead, completely dead, ikiwa ni saa 7:15 sasa hivi, 7:15 mchana. Tunaingia town. Kwa mbali kule unaona ni bus station ambayo hii iko town kabisa, sio ile ambayo tulipita mwanzo, hii ni nyingine. Kuko quiet kabisa, alone
तेरे से ना सुन ले, तेरी तरह लल्लू नहीं हूँ मैं, ठीक है?
kama zombie city.
तू जैसे बोलता ना वैसे नहीं हूँ। जब टाइम आएगा ना खुशी खुशी चली जाऊंगी, ज़्यादा बकवास कम कर।
Si kawaida ya mji kwa kimya namna hii.
बोलने के लिए नहीं है, तू वेट कर मेरा, मैं ये बोलने के लिए तेरे
Hakuna basi hata moja, iko completely, completely shut.
को अभी भी कोई फर्क नहीं पड़ता ना कि बंदा कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं जा रहा है।
Public transport leo hakuna isipokuwa taxi pekee, na kama nilivyowaambia awali, taxi leo bei yake inakuwa tofauti. Maduka yote yako dead
अबे वही तो बोलो, तेरे को फर्क ही नहीं पड़ता लिचो, तेरे को।
na mji ndo kama unavyouona. Leicester Haymarket. Kawaida hapa huwezi ukavuka kama navyovuka mimi, lazima upite kwenye sehemu ya traffic light, lakini leo kwa kuwa hakuna kitu unavuka tu. Kuna mshikaji wangu anakuambia motorway leo unaendesha gari kama mwendo wa nyoka vile, huna wasiwasi kwa sababu lane zote unakuwa uko peke yako. Haymarket Shopping Center unaona haijafunguliwa kabisa leo.
European shop ndio pekee ambayo hapa iko wazi. Tukisonga mbele labda tunaweza tukakutana mengine ambayo kama nilivyoeleza awali ni maduka ya vishoka au wa Kurdish. Hata baadhi ya restaurant leo naona hazijafunguliwa. Maryland Chicken nao naona leo hawaserve kitu. Hawa ni homeless ambao hawana majumba, kwa hiyo wana sehemu ambao wanapewa nafasi ya kuishi wala kulala. Njiwa leo wanajifaragua, hakuna wa kuwasumbua, hakuna gari, hakuna mtu wa kuingia wala kutoka. Ukitizama kwa upande wa town kule kwa Wakurdish kwenye maduka yao, naona kuna maduka yako wazi. Mapembea leo yamefungwa. Big shops zote ziko closed today. Ngoja tufike kwenye Clock Tower tuangalie, alafu tuende kwenye Granby Street, mtaa wenye restaurant, tujue vipi. Mjini kumechangamka, naona kuna Wahindi wengi. Sasa sijui kama kuna function maalumu ama ni ile style tu ya kwa watu wana miss town, wanaona bora waje kuzunguka, lakini naona wao wako wengi na I'm not sure kama kutakuwa labda wamekuja kimatembezi au watakuwa wanaenda somewhere. Unaona jinsi wanavyopendeza, labda watakuwa wanaenda somewhere ambapo kutakuwa kuna kitu. Clock Tower, kitovu cha jiji la Leicester. Sokoni, soko linalo limefungwa, lina ukarabati. Hii mitaa mingine ya huku usifikirie kama angalau tutakuta kuna chochote ambacho au kuna mtu ambaye yupo. Hao ndo wenye nchi ambao wenyewe wanakuwa hawana sehemu za kukaa na wanaathiriwa sana na mihadarati pamoja na ulevi. Wameshachukuana wale pale, sijui wanapelekana wapi sasa hivi. Unaona maduka yote ya mtaa huu yamefungwa. Mark Spencer. Kila katika restaurant utakuta kuna rubbish nje. Hii ni kwa sababu collectors leo hawafanyi kazi. Kwa maana hiyo restaurant baada ya jana usiku kufungwa, watu wamesafisha ma restaurant yao, wameweka nje, wakusanyaji au wachukuaji hawakupita leo. Kwa hiyo hata mitaa yenyewe unavyoiona haikufagiliwa, utakuta iko michafu kabisa. Hapa tunatarajia kazi zitaanza kuresume siku ya Jumatano.
Kawaida bank holiday ni siku ya Christmas na siku ya Boxing Day. Granby Street kama tunavyojua ni mtaa ambao una restaurant nyingi sana. Niko hapa, kuna baadhi ya restaurant naziona ziko wazi na kuna baadhi nyingine hazijafunguliwa, labda kama kutakuwa kuna means ya kuzifungua jioni, lakini niko hapa kama nilivyosema, bado kuko quiet kabisa, si kawaida manake maeneo hayo kwa wanapita yako very quiet kama yalivyo sasa hivi. Doner Kebab, Subway, Ristorante Pizzeria, wao wako wazi, Wataliano. Barabara moja kubwa kabisa ambayo inatoa nje ya jiji la Leicester. Mabasi yote yanaanzia hapa safari kuelekea mitaa mingine, lakini kama unavyoona, yani hata kuvuka barabara huna haja ya kusubiri. Unaona huku kweupe kabisa na huku kweupe kabisa. Kwa hiyo unakuwa unavuka bila kusema acha nisubiri labda traffic light niruhusu. Hii ni Humberstone Gate ambayo inatokea pale Town Center Clock Tower ambapo ni kitovu cha jiji la Leicester. Inaelekea katika barabara kubwa kule, pia nayo inakutoa nje kupata njia ya London Road, unaendelea Humberstone Road, unakutana vile vile na barabara nyingine ya St. Margaret, no, St. Matthews Way. Ukifika kwenye roundabout, ukichukua kona ya kwanza kushoto ni St. Matthews Way, ukizunguka roundabout kuelekea kulia ni London Road, ukinyosha moja kwa moja ni Humberstone Road. Kwa hiyo ni moja kati ya barabara muhimu inayokutoa katika jiji la Leicester kuelekea katika kutafuta sehemu nyingine za kutoka nje ya jiji la Leicester. Naona bora niishie hapa kwa sababu nimewachukua sehemu kubwa kabisa ya town kutaka kuonyesha namna gani mji wetu wa Leicester unavyokuwa katika siku ya Christmas, na hii nafikiri itakuwa na miji mingine vile vile hapa Uingereza, kwa sababu nimewaleta hapa Leicester ni kuwa ndio mji ambao niliokuwa kwa sasa hivi. Hata nilipokuwa naishi miji mingine ilikuwa Christmas ni same story, hakuna kitu ambacho kinafanya kazi au maduka na kusudia ya kawaida makubwa, isipokuwa kila kitu kinakuwa kimefungwa, na wao wenyewe ndio wanakuambia kwa Christmas ni kipindi cha family. Kwa hiyo sina la ziada isipokuwa tu kama umependa basi tafadhali share kwa wengine ili nao wapate kujua experience ya Christmas inavyokuwa katika mji wa Leicester. Vile vile kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo, subscribe, comment, alafu vile vile gonga alama ya kengele ili kila video mpya tukiweka upate notification. Kwa jina naitwa Omar Hussein, kwaherini.